Mkuu wangu, mbona tunaitana bila taarifa? Kuna changamoto gani tena?
Umeniuliza kuna changamoto gani?
Ndiyo, maana nilikuwa kwenye majukumu yangu ya kikazi. Nashangaa unaniita na leo hatukuwa na taarifa hiki kikao.
Kijiji cha moto hicho. Au, au.
Anela, mimi kwa sasa ni dhaifu sana. Sina budi kurudi kwenye himaya ya Malkia Swaidi.
Hilo haliwezekani kwa sasa. Lazima tuhakikishe kijiji kiko salama, ndipo turudi katika himaya ya Malkia Swaidi. Lakini nahitaji kuonana na Mzee Kiti kwanza.
Limbe, hivi una habari kuwa Mzee Kiti ameoa binti wengine? Tena wawili. Hii inasikitisha sana. Sijui huko waliko wazazi wao wana hali gani. Mzee Kiti anadhulumu haki za mabinti.
Kweli, lakini kwa hao mabinti ni tofauti. Inavyoonekana ni kama wamefurahia kuolewa na Mzee Kiti.
Sitaki kuamini hilo. Hakuna binti anayekubali kwa hiari yake kuolewa na Mzee Kiti. Itakuwa amewaloga.
Oh. Hongereni kwa kufuatilia asiyowahusu. Nyie mabinti, acheni kufuatilia mambo ya familia ya Mzee Kiti. Familia zenu zitaanua matanga.
Samahani.
Ni vigumu kurudisha uhai wa mtu aliyekufa maelfu ya miaka. Hivyo basi, kama mkiweza kuyazoa maji yaliyomwagika, mnaruhusiwa kuzungumza lolote kuhusu Mzee Kiti.
Kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho. Jamani kuna bara, kijiji cha moto hicho. Watu wanaroga, kijiji cha moto hicho. Mchana uchawi hadharani, kijiji cha moto hicho. Oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho. Oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho. Ah, kijiji chetu.
Anela, unaufahamu mji wa mchungaji?
Ndiyo, ninaufahamu.
Naona sasa mimi na wewe hatuna umuhimu wa kuendelea kuwasaidia wanakijiji kwa sababu ameshapatikana mkombozi.
Sina imani na wewe mchungaji, mpaka pale nitakapoona wanakijiji wapo salama.
Ni sawa, ngoja tuone kama anaweza kuwasaidia wanakijiji.
Kijiji cha moto kina nyingi changamoto, oh, sio wakubwa watoto, ni uchawi umetawala huko, oh, uonevu, unyanyasaji umetawala.
Mbona umekuja bila maji? Na ndoo iko wapi?
Kaka, sitamani hata kuongea. Kilichotupata huko bado siamini. Nahisi kama vile naota.
Kwani kuna nini?
Tulikutana na mjukuu wa Mzee Kiti. Alichotufanyia ni miujiza tupu.
Kwani amewafanyia nini?
He, kaka, Mengine hayakuhusu. Kwanza haya yote umesababisha wewe, na hilo libaskeli lako utakufa nalo.
Huyu mzee Kiti ni mchawi ashikiki, kijiji chote ametawala, anogopwa kama fisi hey.
Shemeji, habari za saizi?
Salama, sijui wewe.
Salama.
Habari yako?
Salama shemeji.
Naona mpo kwenye majukumu yenu.
Ni kweli shemeji, mpaka muda huu tupo kwenye majukumu.
Sawa, vipi mmefikia wapi? Au kazi hamjaanza kuifanya?
Tunafanya kazi kwa maelekezo ya mwenyekiti na sio kwa maelekezo yako.
Hongereni sana, lakini kumbukeni ya kuwa Mzee Kiti ni moto, na kuifuatilia familia ya Mzee Kiti sio kitu kirahisi kama mnavyodhani. Mimi nilikuwa nawaomba achaneni kabisa na hayo mambo ya kwenda kuwatafuta wale mabinti wa Mzee Kiti, vinginevyo mtajiingiza kwenye matatizo. Nadhani hata ile siku mlinisikia nilivyopinga.
Hii kazi hatujaianza leo, tuna uzoefu nayo.
Ni vizuri nyie ni makamanda na mnajiamini, lakini kumbukeni walikuwepo makamanda kama nyie, walikuwepo kina Shigela, kina Ngalala, lakini sasa hivi wako wapi? Mzee Kiti ni moto, mtayaponza maisha yenu.
Ngoja tuone, muda utazungumza.
Mzee Kalai, Mzee Kalai, kumbe hauchoki kabisa kumfuatilia Mzee Kiti. Nini kilichokuwasha wewe mzee na kwenda kunikalia kikao na huyo mwenyekiti wako? Sasa nisikilize, kwa sababu kidomodomo chako kimekuponza. Sasa kuanzia muda huu hutaonekana tena kwenye uso wa dunia.
Dada, hii hela ameleta Mzee Kiti.
Kaka, haya yote umeyataka wewe. Isingekuwa wewe kwenda kwa Mzee Kiti kuiba baskeli, haya yote yangetukuta.
Ni kweli dadangu, hii hali nimesababisha mimi, lakini hakuna sababu ya kuanza kulaumiana.
Sio kwamba kaka nakulaumu, mimi nakwambia ukweli. Haya yote tunayoyapata yote ni kwa sababu yako.
Cha moto hicho, mchana kweupe, kijiji cha moto hicho, uchawi hadharani, kijiji cha moto hicho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho, ah, kijiji chetu. Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Huyu mzee mshirikina, jamani ameshindikana. Huyu mzee mshirikina, ukimuuzi bahati una. Nani atutete? Nani atuseme? Nani atuongele? Nani atutete?
Naomba Baba unisaidie. Tizama Mungu, nimeshindwa hata kutoka nje. Mi Baba nitafanyaje? Na kukimbilia wewe Mungu. Ulisema Baba tutakapokuamini Yesu jina lako litatenda. Nami leo Mungu nakulilia. Niko mbele zako Mungu, naomba unisaidie. Niweze Baba kutoka nje. Mungu. Mungu. Nakuomba Baba unisaidie. Nimeshindwa Baba kutoka.
Ooh, hey, hey, hey. Ah, eh. Kijiji cha moto kina nyingi changamoto.
Kideli! Kideli!
Anela, kuna nini? Mbona umeniita kwa hasira hivyo?
Kideli, unaona na kijiji wanavyotaabika na mchungaji ameshindwa kufanya kazi yake.
Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Sisi wote ni nguvu moja na tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Twende tukawasaidie.
Hapana Anela, mwache mchungaji afanye kazi yake.
Sekalai mbona kajaribu kashindwa, hey. Ona Masuke na yeye amesaliti kachimba. Oh, Lugata na pambana lakini ameshindwa. Hey. Mirembe anapambana lakini ameshindwa. Hey. Rameki anapambana lakini ameshindwa. Hey. Maseke anapambana.
Karibu sana mkuu wangu, naona leo umenitembelea kwenye himaya yangu.
Kubwa lililonileta hapa nafikiri wewe mwenyewe unalijua. Ni mienendo na tabia zako mbovu za kutaka kukiendesha kijiji kizima kuadhibu watu wasiokuwa na hatia kwa kosa la mpuuzi mmoja. Hilo ndo lililonileta hapa.
Dibozi Manuva, naona sasa wewe unataka unifundishe mienendo ya kazi yangu. Nadhani umesahau katika katiba yetu ya kichawi namba 11 fungu mlogo mweusi mchana na usiku unavyosema, mtu yoyote akitaka kukupima nguvu ni lazima ajibishwe. Wao wanakijiji wote nimewaadhibu, maana wanataka kuipambana na mzee Kiti.
Sasa katiba hiyo hiyo ya kichawi kifungu namba 11 mlogo wa 6 unasemaje kuhusu kuwatii wakuu wako ambao wamekufundisha kazi na ambao wamekufanya wewe uwe hapa? Kifungu ambacho kinakuelezea wewe kutii maagizo ya mkuu wako hata kama akikuamrisha kutengua moja ya vifungu vya katiba. Unanielewa?
Nimekuelewa mkuu wangu.
Naondoka. Tukikutana tena mimi na wewe tuwe tunazungumza mambo mengine na sio kukumbushana na kueleweshana vitu vile vile ambavyo tunaviongea kila wakati. Kunulika. Bozi Manuva Diga.
Ah, kijiji cha moto hicho. Ah, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu oh, kinateketea. Oh, kinateketea. Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu.
Habari yako?
Nzuri za kwako.
Salama.
Binti samani, hapa ndo kwa mzee Kasasanta?
Mzee Kasasanta?
Usiwe na wasiwasi. Huyo mzee Kasasanta ni mjomba wangu mimi. Kwa hiyo tulikuwa na shida naye, naomba tuitie.
Ah, baba yumo ndani.
Tunaomba basi utuitie.
Kijiji chetu, kijiji cha moto, kijiji chetu.
Mjomba.
Mjomba.
Karibu sana mjomba.
Mjomba, shikamo.
Marhaba mjomba. Habari za siku nyingi.
Salama mjomba.
Za huko nyumbani?
Wazima.
Karibu sana.
Asante sana mjomba.
Karibu sana mjomba.
Asante sana mjomba.
Karibu sana.
Ah, mzee shikamo.
Marhaba kijana. Karibu sana kijana.
Asante sana.
Karibu sana. Karibuni ndani.
Asante sana mjomba.
Karibu.
Kinateketea. Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho.
Who are you?
I am the freaking devil himself. Who the F word are you?
Huyu anaonekana huyu ni mgeni huyu. Huyu anaonekana ni mgeni, anajua na Kiingereza. Tulia wewe Masuke. Ah, Aliwatani Masuke Uji ni mwamba wa kwenye kijiji cha Nsanza. Wewe ni nani unaonekana umepauka pauka na hicho kitambi kama furushi la wehu, muonekano ufupi kama kinu. Ah, ila usijali. Sijakuwa natukana kumbe natukana mteja. Mimi hapa ni dalali. Ni dalali wa mashamba, viwanja. Ukiwa na shida na kiwanja, Masuke. Umeliona hili shamba? Nalimiliki mimi. I'm the king. Hili utanipa 200,000. Unaonekana wewe ni mteja. Umeliona na hili hapa? Hili utanipa niambie shilingi ngapi? Au utaonekana bibi na njaa sana. Ah, utanipa Laki mbili, laki.
Listen up, young boy. Unaonekana hujui unazungumza nini, hujui unaongea na nani, unavamia vamia tu watu. Utakuja kuyakanyaga.
Ona Masuke na yeye amesalitika
Guys, jamani nawakaribisheni sana sana sana, karibuni kwenye kikundi chetu Chuma Filamu kipo Ushirombo mjini, mkoa wa Geita. Jamani nawakaribisheni sana. Kauli mbiu yetu ni hii hapa.
Msisahau sana kauli mbiu yetu moja matata sana tulionayo, never return back.
Yaani iko hivi, pale tulipoishia ndipo tunaanzia hapo na kuendelea. Maana yake never return back, haturudi nyuma.
Nyuma tunasonga mbele. Karibu sana wewe mwenye kipaji, hata ambao huna kipaji tunakufundisha.
Jamani, tunasajili wenye vipaji, tunasajili watu ambao hawajui sanaa, tutakufundisha pia jamani, kama ufahamu. Pia tuna kauli mbiu yetu pendwa ambayo inasema Chuma Filamu never return back.
Never boy again. Okay.
We kijana, saa ngapi sasa hivi?
Saa 12.
Muda huu ulitakiwa kuwa wapi?
Sasa muda huu nilitakiwa kuwa wapi kivipi?
Ina maana hujui sheria na taratibu za kijiji hiki, au ndio kutuonyeshea dharau, si ndio?
Ina maana siku hizi kwenye hichi kijiji kuna sheria. Isitoshe, nyie ni wageni machoni kwangu. Ndio mara ya kwanza tunaonana. Mmeshindwa kutambua mimi ni nani na naishi kwa nani?
Hatutaki kujua wewe ni nani. Sisi ni makamanda tuliyeaminiwa na mwenyekiti pamoja na wanakijiji wa himaya hii kusimamia sheria na taratibu zote za kijiji hiki.
Ndio, mwanakijiji yoyote anatakiwa kutembea mwisho saa 11. Saa 12 hii ulitakiwa kuwa nyumbani. Sasa basi, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Wakamanda, tumkamate.
Sasa nyinyi mnanikamata nimefanya nini nyie? Babu! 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 Nyie migambo, nyie ndo makamanda mnaojiamini. Aya, nipo hapa, nikamateni.
Nadhani tunakuogopa. Sisi hatuogopi. Sisi ni makamanda tunaojiamini. Wakamanda, tumkamate basi. Afande, ukisikia tumeyakanyaga ni leo. Hapa cha kutusaidia ni mbio zetu. Tuondoke.
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, jamani kuna bara, kijiji cha moto cho, watu wanaroga, kijiji cha moto cho, mchana kweupe, kijiji cha moto cho, uchawi hadharani, kijiji cha moto cho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho, ah, kijiji chetu. Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu.